Mkutano huu una mambo mawili mahususi. Ni ziara ya mwenyekiti wa mkoa pamoja na uongozi wake. Yupo katibu wangu hapa wa mkoa amejitambulisha, lakini muhasibu wetu hajafika, anaitwa Mariam. Afya yake sio nzuri. Afya yake sio nzuri, hajafika leo, lakini juzi tulikuwepo naye. Ni ziara ambayo tunaifanya viongozi wa mkoa kufika kwenye majimbo yote 10 na wilaya 3. Na leo ni jimbo la 7 kama sijakosea. Ziara hii leo ni jimbo la 7. Tumebakisha jimbo la 8, katibu ananikumbusha leo ni jimbo la 8, kwa hiyo tumebakisha majimbo mawili. Tarehe 23 tutakuwa Rorya na tarehe 25 tutamaliza na jimbo la Serengeti. Sio kazi rahisi wala sio kazi ndogo, ni kazi ngumu inayohitaji muda, afya, lakini pia na rasilimali fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba juzi tarehe 17 tulikuwa, tarehe 15 tulikuwa jimbo la Tarime mjini. Tarime mjini walituheshimisha sana. Wanawake walikuja kwa wingi sana. Nikasema kumbe watu wanasemaga kwamba, Waswahili wanasemaga kwamba nabii hana heshima, lakini mimi nilipata heshima kwetu. Na leo pia naiona heshima hii pia nyumbani kwenye jimbo ninalotoka. Walikuja wanawake kwa wingi sana jimbo la Tarime mjini. Lakini pia wale mnaoingia kwenye mitandao mliona mambo waliofanya, walionifanyia. Na nikafikiri kwamba, nikawa nalia nasema kweli watu wa jimbo langu kulingana na jiografia ilivyo mbaya watafika kweli kwenye mkutano mkuu. Lakini kwa kweli mmetia fora. Nawapenda sana. Na msifikiri kwamba kujiuzulu kwangu na kuachia nafasi hii sitawaacha yatima. Nitakuwa bega kwa bega na ninyi. Nitakuwa bega kwa bega na ninyi. Nyeshe mvua, liwake jua, nitakuwa pamoja na ninyi. Ili mradi tu kiongozi atake kwenda kuchaguliwa leo atakaponishirikisha kwamba mwenyekiti wa mkoa ninao ni ndugu zangu. Lakini kuna watu kama alivyotangulia kusema viongozi hapa, kuna mtu amechaguliwa ni mwenyekiti wa BAWACHA kata, ni katibu wa BAWACHA kata, lakini kuna katibu hamjui mwenyekiti wake kwenye kata. Kuna mwenyekiti hamjui katibu wake ni nani. Hamfanyi vikao. Mmezichukua nafasi zile, mmeenda kuziweka kitandani, mnalalia kwenye mto. Mnasubiri kuambiwa kesho nani tunakwenda kumchagua jimboni. Mmekuwa wanawake wa kwenda kuchagua watu majimboni, lakini sio wanawake wa kujituma kwenye kazi zenu kwenye kata, kuwaleta wanawake na kuhamasisha watu kujiunga na chama hiki. Baada ya kuyasema hayo, waheshimiwa viongozi wenzangu mnaotoka kwenye kata, tumekuja hapa na mambo machache tu. Tumekuja hapa na mambo machache. Kwanza, kuna mambo tunataka kuwashirikisha kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa. Lakini pili, tutakwenda kwenye uchaguzi. Waliochukua fomu ni 5, wote wanameremeta, wote wameshiba, hakuna mwenye dhiki, hakuna aliyepauka, wote wanafaa. Lakini tunataka kumpata mtu mmoja. Wote ni wanangu, hakuna asiyekuwa mtoto wangu hapa, wote ni wa kwangu. Lakini atakayepatikana mmoja, wale wengine wanne wamuunge mkono, wajue kwamba ni chama kimeshinda na sio mtu ameshinda. Twende tukafanye kazi kwa ushirikiano na umoja wetu. Sawa sawa. Tuna vita mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitakapokaa mahali hapa, nitataka kujua kwenye kata mmejipangaje. Nitahitaji kujua mmejiandaaje kupata wajumbe wale 8 kwenye kila kata, wajumbe wa serikali ya kijiji kwa maana ya wanawake 8 viti maalumu. Nitahitaji kujua BAWACHA mmejipangaje kila mmoja kwenye kata yake.
Lakini pia nitahitaji kujua takwimu za wagombea watiania kwenye vitongoji, vijiji na baadaye tutakwenda kwenye udiwani. Wanawake. Sawa sawa. Mpo? Wangapi hapa mmetia nia kwenye vitongoji? Wanawake. Wao. Wangapi mmetia nia?
Kwa hapa kwenye kikao kazi, mmesema sisi ni chimbuko la maendeleo. Tunaomba maendeleo yaonekane. Tusiwe BAWACHA wa kupewa nafasi na kwenda kuzikumbatia. Tunataka baraza lenye uimara ili tuweze kusimama imara, tuweze kushinda hizi chaguzi tulizonazo 2024 hadi 25. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, mengi yamesemwa na viongozi wetu, lakini tumesikia wanawake sisi tunapenda viti maalum tu. Naomba niwaondoe kwenye huo mfumo wa viti maalum. Tukifanya kazi hatutapewa viti maalum, bali tutakuwa madiwani wa kata, tutakuwa wabunge na marais. Au ni uongo ndugu zangu? Kuna madiwani wa kata, kuna wabunge, sura zinaonyesha, kuna marais. Au nyinyi mnataka tu mlelewe ili mtumike vibaya? Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Mara hatutaki kutumika vibaya, tunataka tufanye kazi ili tupate nafasi kulingana na kazi yetu. Asiyefanya kazi sio ndugu zangu. Kwa hiyo pambaneni.
Kusema, ila kiukweli wanawake wa Tarime vijijini mmenifurahisha, mbarikiwe. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu mengi wameshasema viongozi. Kwa hiyo tu kwa idhini ya meza, nafikiri itifaki imezingatiwa. Nipende tu kusema maneno machache kwa ajili ya wanawake. Wanawake mimi najua tunajitambua, si ndio? Alafu pia nimesikia hapa mwenezi amesema kwamba mumtafutie mwanamke mwenye kimogoro. Lakini mimi ninaamini kwamba wanawake wote wa Chadema kwenye swala la Chadema wana kimogoro. Ila tu hatuna vimogoro kwa waume zetu, si ndio? Basi Mungu awabariki. Kwa hiyo mimi nafikiri tunapokwenda kufanya uchaguzi, tuchague kiongozi ambaye ni sahihi. Kwa swala la kimogoro, tunajua wanawake wote hawa ambao wameweka hapa fomu zao wanagombea hii nafasi, wote wana vimogoro na wote wanaweza kwenda polisi. Kwa hiyo tuangalie tu ni nani ambaye ataweza kutuvusha.
Mnafanya uchaguzi wa BAWACHA. Wenzangu wamezungumza sana hapa. Tunawasihi tena. Tunawasihi tena. Chagua kiongozi bora. Chagua kiongozi bora. Watasimama kujinadi, mtasikiliza sera zao, mtasikiliza mipango yao. Tuleteeni kiongozi atakayeweza kupambania BAWACHA. Hiyo maana ya kuchinja ng'ombe, ajue na yeye atakuwemo kwenye mapambano ya kuchinja ng'ombe. Atakachoka nyikana ikare kama tunako ng'ombe bibi tutako ikai nyumba moyo hara. Tunaelewana vizuri jamani? Lazima ajue kwamba anaingia kwenye vita ya kisiasa. Vita ambayo sio ile mama, sio vita kwenda kukaa nyumbani na kunja miguu nyumbani. Ni vita ya mapambano tunayoenda kufanya. Kwa hiyo ni wasihi sana kwenye hilo. Tuleteeni kiongozi ambaye ni bora, kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kuitumikia hiyo nafasi. Sawa sawa jamani? Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Tunawapenda wamama wote sana, tunawapenda mno. Lakini fanyeni kazi za chama. Acheni kufikiria viti maalum. Najua wengi hapa mmetarget viti maalum. Mmetarget viti maalum wa mama wengi hapa. Na mko wengi, viti maalum ni vichache. Aidha vya diwani, aidha vya ubunge. Viti maalum ukiruhusu vikaingia kichwani mwako, utatumika vibaya. Utafanya nini? Sisi wanaume kazi yetu ni kukodoa macho hivi. Tutakutumikisha vibaya. Sio kama mnanielewa?
Atimize majukumu yake. Lakini ndugu mwenyekiti, kuna watu walisema hiki chama hakipo. Sasa leo wapeleke salamu. Kwenye huu uchaguzi wa leo tuna wagombea watano. Hili sio jambo dogo.
Watu watano wamechukua fomu kugombea nafasi ya mtu mmoja. Wito wangu kwa kina mama, moja, mnakwenda kuchagua mwenyekiti wa kina mama jimbo. Mnapokwenda kufanya uchaguzi, kumbukeni mambo mawili. Moja, ninajua wagombea wamewaomba kura, wote hawa ni watu wetu. Tunataka mtu mmoja ashinde kwa niaba ya nini? Na mtu akishinda mmoja, hicho ni chama kimefanya nini? Na wote ambao hamkupata kura za kutosha, mtoke hapa mna mioyo iliyo nyoka, msiweke kinyongo. Yawezekana hapa mtu wa kata yako amekuja, anaweza asikupe kura pia. Ndo demokrasia peoples. Usitoke hapa. Mimi kama katibu wa jimbo na nasema mwenyekiti, nikisikia mtu huko chini anasema sikupigiwa kura na kata yangu, analeta maneno kwenye kata, tutashughulika naye peoples. Jambo lingine, yawezekana mgombea amepita huko akasema hichi hichi hichi, soda maji kidogo, sio mbaya, lakini jua mnachagua mwenyekiti wa jimbo wa chama BAWACHA ambaye mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwanamke akikamatwa kituo cha polisi Kegonga, akikamatwa Mlito, akikamatwa Bumera, akikamatwa kule chini Susuni, apigiwe simu atoke saa 6 usiku, asiseme siwezi kutoka. Peoples, hiyo ndio jambo la kwanza. Na mjue mnachagua mwanamke ambaye akisimama kuongea, akisimama matendo yenu ni kwa niaba yenu. Peoples, hayo ndiyo mambo nilitaka kusema. Jambo lingine nililotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jimbo tumefanya ziara yetu. Mwenyekiti wa wilaya, tumezunguka karibia kata zote, tumemaliza ziara, tumepeana majukumu. Na kwa sababu leo kuna wamama wako huku wametoka kwenye kata hizo, ni waombe akina mama, mkitoka hapa ujimboni msiende kulala. Tuna uandikishaji wa zoezi la wapiga kura, amesema mwenezi, linaanza kwenye jimbo letu tarehe 4 mwezi wa 9, linaisha tarehe 11 mwezi wa 9. Ni siku 7 tu. Ninawaombeni mkatafute mawakala, na leo kila mwenyekiti wa chama BAWACHA ataondoka na nakala ya kupeleka kwenye chama, kwenye kata ya vituo vyenu vya wapiga kura. Nimeisha vitoa photocopy. Mwendeni kila kata ijue kituo kiko wapi. Kwenye jimbo letu tu, mwenyekiti wa wilaya, tuna vituo 340. 300 na nini? Sio kazi rahisi, lazima tukatafute mawakala. Jambo lingine, wamama, nendeni mkajiandikishe kwa ajili ya zoezi hili. Nendeni mkajiandae na uchaguzi wa serikali za vijiji. Tunataka Chadema, tuna vitongoji vya kiserikali 500. Mmesikia mkatibu wenu wa kina mama anawaambia, tunataka mwaka huu tuwe na wenye viti wa vijiji wa mama waliopigiwa kura. Hapo si sawa? Tuwe na wenye viti wa vitongoji na tuwe na wale wajumbe wanane wanane. Hii ni kazi mkaifanye. Tutafika uchaguzi wa serikali za kijiji, serikali za mitaa ni mwezi wa 11, tutakuja tuambizane. Nendeni mkafanye hii kazi, ndiyo kazi kubwa. Nendeni mkashawishi wa mama wajiunge na hili jeshi kubwa la kina mama. Msikae huko kwenye kata zenu.
Ni historia ambayo labda haijawahi kuonekana. Asante sana kwa wote mliofika hapa. Niwatakie tufanye maamuzi au tuchague viongozi ambao watatutoa tulipo tusonge mbele. Niwaaminishe tu kwamba kwa yeyote atakayekuwa ameshinda na atakayekuwa ameshindwa, chama ndio kimeshinda. Hamna mtu atakayekuwa ameshinda hapa kwamba ametumia ujanja ujanja. Tuamini kabisa kwamba chama ndicho kimeshinda. Sasa basi, kwa sababu ya jiografia ya jimbo letu ilivyo sio rafiki, wamesema maneno mengi na hatupaswi kurudia maneno. Ninachokiomba ni kwamba huu mfano mlioutoa hapa au hii picha ambayo imeonekana hapa, tutoke hapa sasa baada ya kupata viongozi, twende kwenye majimbo yetu au kwenye kata zetu, tuandae watu vijana wetu, kwa sababu mama ndio wenye familia. Basi tuambie vijana wajiandikishe, kura zipigwe, tuonyeshe mfano kabisa kwamba kuna mabadiliko. Kuna watu ambao tumeanza siasa za miaka ya nyuma, Watu walikuwa wanatuita sisi ni vichaa kabisa, walikuwa wanasema Chadema bachuru. Sasa unawezaje kuongoza hata kijiji wakati mtendaji ni wa CCM, mtendaji kata ni wa CCM, mwenyekiti nani, mkurugenzi ni wa CCM, mwenyekiti mkuu wa wilaya ni CCM. Lakini kwa ambao mmewahi kusikia au kuona, wengine tulitoa mifano. Mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji kwa miaka 10 kabisa, na hata mimi niliwahi kushtakiwa mbele ya rais kama mimi ni kero ya Wanyamongo. Rais Magufuli amesimama akauliza, akasema niambie tabu ya hawa watu, akasema tabu ya hawa watu ni Tanzania umtima. Nikakamatwa mbele yake, lakini hata kuiba hata shilingi 100 ilikosa kunipeleka mahakamani. Sikupelekwa hata mahakamani. Walifanya upekuzi wakakuta hamna chochote kilichoibiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni mifano ya kuonyesha kwamba Chadema tuko vizuri, Chadema hatuhitaji udokozi.
Nafasi ya siku ya leo, na waasa wajumbe wote mliopo hapa, mimi katika nafasi yangu ya uenezi inafika mahali ambapo nafikia kukata tamaa, lakini ni kitu gani kinachoweza kunisababisha nisonge mbele? Ninapogeuka hivi, nina mwenyekiti wa jimbo imara. Ninapohisi sana kukata tamaa, nikigeuka hivi, nina katibu wangu Mheshimiwa Mrimi Zablon yuko imara. Nikigeuka hivi, nina viongozi wengine wa kamati ya utendaji wako imara. Nikitaka kwenda katika baraza la wanawake kuzungumza mikakati namna gani ya kukijenga chama, kuwafikia wanachama ingalau wapate kadi, wameandaliwaje akina mama, ninahitaji kuwa na kiongozi imara. Ushauri wangu, ningelikuwa mimi ndio mtunzi wa andiko hili, ningelitunga niseme hivi: naomba mnichagulie mwanamke mwenye kimogoro. Huyo mwenye kimogoro, kimogoro chake kitanisaidia mimi kuvuka pale ambapo watu watakapokuwa wanaonewa. Kimogoro cha huyo mwanamke asiyeogopa polisi atafika hapo na atamogora OCD, kama ni mwanamke mwanaume, atagankana na
Mheshimiwa Mwenyekiti BAWACHA mkoa wa Mara, Veronica Sando, tunashukuru sana na tunakupongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu BAWACHA mkoa wa Mara. Ulipokuwa mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Tarime Vijijini, tunakushukuru. Ulitunenea mengi wanawake wote wa Chadema jimbo zima. Tunakushukuru sana. Mungu akutangulie katika majukumu yako.
Mbele yetu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Mbele yetu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tutakuwa tunapata viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji. Lakini uchaguzi baada ya uchaguzi huo, mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utakuwa unahusisha madiwani, wabunge pamoja na rais. Sina mashaka na wakina mama katika chaguzi, na kama mkiamua na leo mkikubaliana hapa kwamba mnaenda kuhakikisha taasisi yetu ya Chadema inashinda, itakuwa na imani kubwa kwamba katika jimbo la Tarime Vijijini ambalo lina vijiji 88, lina vitongoji 503, lina kata 26, CCM itaenda kuwaga katika jimbo hili.
Wote tunajua kwamba jimbo la Tarime vijijini ziko changamoto nyingi ambazo zimeshindwa kutekelezwa na watu ambao walichukua madaraka kwa nguvu ya dola. Tunao wenye viti wa vijiji waliochoka, hawawezi kuwatumikia wananchi. Tunao wenye viti wa vitongoji ambao wamechoka, hawawezi kuwatumikia wananchi. Tunao wenye viti wa vijiji wengine walishakimbia vijiji, hawapo kwenye vijiji kwa sababu hawawezi.
Wengine wamekufa.
Tunao wenye viti wa vijiji, tunao wenye viti wa vijiji wengine ambao wako magerezani kwa sababu wa tuhuma mbalimbali, wengine wana tuhuma za mauaji. Lakini tunao wenye viti wa vijiji wengine walikuwa ni gerezani wameachiwa, lakini wana tuhuma za mauaji.
Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo namna pekee ya kuwasaidia Watanzania wa Tarime vijijini ni kuhakikisha sisi wakina mama mlioko humu mnahakikisha wagombea wa Chadema wanashinda katika vijiji vyenu. Najua humu.